Bwana Malaika, mambo vipi?
Aisee, mambo ni poa sana.
Nyama 3-0, umepokeaje ushindi?
Nimeupokea ushindi kwa kinyonge kwa sababu tumeshinda goli 3-0.
Kivipi?
Tuliomfunga hakustahili kufunga goli 3-0.
Alistahili ngapi Malaika?
Yaani kwamba amekoswa sana kidogo angefunga goli 5. Yaani kidogo hapo kidogo ndo angekoswa kosa goli 5.
Timu ya jeshi
Wanajeshi ni wanajeshi, na ndio maana kwani wanajeshi ni kitu gani? Tumewafunga nani wala nani hawa jela jela sisi wanajeshi. Sisi wanajeshi. Kiuhalisia Simba, uwezo wa Simba na uwezo wa hii timu. Timu inaitwaje?
TMA
TMA ni katimu kadogodogo sana. Ukiangalia wachezaji wao wale hata afya wana. Simadhuria. Sasa tunamnungisha mchezaji mmoja ambaye ni Ateba ambaye yeye anakula kuku watatu kwa mlo mmoja. Sasa wale wanalingana na Ateba?
Hawalingani,
Haiwezi kulingana. Ukimchukua Chasambi anakula kuku watatu hivyo hivyo. Sawa, utamwingia na watoto wale.
lakini kula sio kucheza.
Ina maana kwamba wana afya kutosha, lakini pia wana uwezo mkubwa wa kisoka. Ina maana ni timu ambayo kwamba wachezaji ambao wana kila kitu katika maisha ya soka.
Lakini magoli matatu, tatizo lilikuwa wapi?
Goli 3 ni kweli, lakini tatizo kubwa kabisa leo na mlaumu Ateba, leo naenda kumlaumu Steven Munta. Sawa, uwanjani wanalukaluka tu, wamecheza chini ya kiwango wachezaji wa Simba leo. Kwa sababu Munta alikuwa anakimbia kimbia akipata mpira sio anapigia nchi gani? Sielewi, anapigia Kongo, anapigia Burundi, anapigia wapi? Kwa kiuhalisia kwamba ni shida Ateba yeye na goli anakosa.
Mutale Budo na yeye umemuona
Maana nimesema katika mchezaji ambaye na pia ameongoza kufanya vitu vya hovyo leo huyo Munta. Na sijajua kwa nini ifike pahala kocha huyu Munta akae bench, ni bora aanze Balua. Balua ana uwezo mkubwa sana, sio kumuonyesha na huyu jamaa. Munta anatufanya Simba watu tuwe na majonzi. Leo itakiwa kwamba Simba tuwe na furaha kwa sababu za msingi. Tuna maumivu ya tiketi zetu. Sawa.
ya tarehe 8.
Ya tarehe 8. Lakini leo tutakiwa Simba mwamba hao watoto wetu wapige sio chini ya goli 5 na kuendelea. Ina maana mashabiki wa Simba wallahi tena wasingeweza kufikia.
Kwa hiyo mashabiki wameshinda, lakini hawana furaha.
Na ndio maana unaona ukiangalia hapa sawa, mashabiki wametoka hawajafurahishwa na kiwango cha mnyama Simba Sports Club cha leo. Shida nini hatuelewi. Lakini kiwango cha Ateba na pia Ateba na Steven Munta na pia kimezidi, wanazidi kututia mashaka.
Kwa kiwango hiki kweli tarehe 8 mngechukua alama 3 tu,
Wakati mwingine napata mashaka, ila wakati mwingine najua kwamba tayari Simba ni bado ni Simba, ni mnyama.
kwamba mngeondoka na alama 3.
Na kwa sababu tulishajitengeneza na zikawa tunafunga goli 3, ili maana kwamba hawa 3 wangefungwa tu, sio vingine.
Kwa maana hii hiki kiwango cha leo ambacho wanasema mmepata dhidi ya goli 3 5, unapoiangalia Simba hii baada ya Dodoma, maana yake mkirudi tena ni kimataifa, huko nako mtatoboa kweli tarehe 8 Malaika.
Kiwango cha leo ni kiwango cha leo, kiwango cha kesho ni kiwango cha kesho. Nakisemea leo kwa sababu leo tumecheza vibaya, ila sisemei kesho kwa sababu namjua mnyama. Mnyama kiwango chake ni kikubwa, lakini kwa leo amecheza chini ya kiwango. Najua kwa sababu kuna mix ambayo kocha kaifanya katika kikosi chake. Lakini alifanya vile kwa sababu wamekutana na nani? Unaambiwa ukutana na mgonjwa ambaye amelazwa hodi hii, na wewe pia mgonjwa, angalia kwamba je, mimi nikoje? Kwa hiyo amepanga kikosi kutokana na ugonjwa jinsi ulivyo. Amepanga kikosi kutokana na aina ya timu ambayo anacheza nayo. Kwa hiyo lakini aliamini kutokana na lazima atapata matokeo. Na kweli matokeo amepata. Lakini je, sisi mashabiki hatuna furaha, hatuna furaha bro.
Hamna furaha.
Kiuhalisia hatujafurahishwa leo na matokeo ya goli 3 dhidi ya katimu kaka dogodogo.
Na Dodoma game ijayo unaionaje?
Dodoma yeye kufungwa atafungwa tu. Kwa sababu Dodoma atabaki kwa Dodoma na Simba atabaki kwa Simba. Mechi ya kwanza alifurukuta sana, lakini mwisho siku alifungwa. Unaambiwa kwamba hata kama ukawa unabana we, lakini mwisho siku utabana, baadaye utaachia tu. Ila safari Dodoma anaenda kupigwa kipigo kibaya sana.
Lakini leo matokeo
Sijafurahishwa naye.
Ateba
Ateba hajanifurahisha hata kidogo. Tena huyo ndio kuzidi. Ikiwezekana naomba kabisa kocha aangalie utaratibu mwingine. Kama Balua yuko vizuri, ni bora kumwanzisha Balua kuliko kumwanzisha huyu Munta.
Tukutane kwenye game ya Dodoma.
Asante sana.